Bwana semaji, mambo vipi?
Namshukuru Mungu bana, mambo ni mazuri kabisa.
Upo vizuri?
Niko sawa sawa.
Nilete ule mjadala wetu au kwanza nisubiri?
Ulete tu.
Niulete? Kwa wale ambao wasiofahamu, hii leo tarehe 3 mwaka 2025 unatimiza miaka mitatu ukiwa ndani ya Simba. Huyu ni mimi, pengine ni mimi, Rabi na watu wengine ambao wako upande wetu. Lakini kwako wewe leo hii ni tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2025 unatimiza miaka 4. Pengine watu wanaweza kawa hawaelewi, hawatambui kwa nini mimi nasema mitatu, kwa nini wewe unasema minne. Nianze mimi kutetea au uanze wewe kutetea? Uanze wewe kutetea. Haya, tuanze.
Na miaka 4
Ikoje?
Nimeingia Januari 3, 2022. Sawa bana. Januari 4 huo mwaka kwanza.
Mwaka wa kwanza upi?
Januari 3, 2022. Januari 3, 2023 mwaka wa pili. Januari 3, 2024 mwaka wa tatu. Januari 3, 2025 mwaka wa nne.
Mwaka wa nne. Sawa, mwaka unahesabu vipi wewe?
Mwaka ukianza na hesabu kwa Januari 3 nani 2022, 2023, 2024, 2025, miaka 4 baba.
Nisikilize na mimi. Januari 3, 2022 hadi Januari 3, 2024 ni mwaka mmoja. Januari 2024, Januari 2023 mpaka Januari 2024 ni mwaka wa pili. Januari 2020, Januari 3, 2024 hadi Januari 3, 2025 hii leo ni miaka mitatu. Kwa kwangu mimi umetimiza miaka mitatu ndani ya Simba.
2022 nilikuwa Simba, sijakuwa Simba.
Ulikuwa Simba.
Wa kwanza huo.
Mwaka tuhesabu mwaka unaenda wapi mpaka wapi?
2022 nilikuwa Simba, sijakuwa Simba.
Ulikuwa Simba.
2023 nilikuwa Simba, sikuwa Simba.
Kuanzia 2022 tarehe 3 mpaka tarehe 3 2023 ni mwaka mmoja.
Uniue tu. Mimi nihesabu miaka 4 kazini.
Bwana, wapenzi wa Simba na wapenzi wa Simba TV, tumeanza hivyo kutokea hapa Tunis, Tunisia, tukiwa tunajiandaa kuelekea katika mchezo wetu mwingine wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Meneja wa habari na mawasiliano, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba Ahmed Ally ametimiza miaka mitatu. Ingawa ukitamka hiyo miaka unaweza ukahesabu kama miaka minne, lakini total ni miaka mitatu. Tumpongeze, pengine ningekuwa na zawadi ya keki ningemlisha, pengine ningekuwa na zawadi yoyote ningempatia, ila kwa kuwa hatuna zawadi, atatupa zawadi ya exclusive interview. Atazungumza nini ambacho katika hiyo miaka mitatu ndani ya Simba amepitia. Semaji, kwa mara nyingine tena hongera sana.
Asante sana bana.
Si kazi ndogo miaka mitatu ndani ya Simba kaka.
Hii ni taasisi kubwa sana ambayo mtendaji wake anatakiwa kufanya mambo makubwa muda wote. Ni taasisi iliyobeba interest ya watu wengi sana. Wanafunzi wana maslahi na Simba, wafanyabiashara wakubwa na wadogo wana maslahi na Simba, wanasiasa. Yani kila kada inaitazama Simba Sports Club. Ni taasisi ambayo mvuto wake kwa jamii ni kubwa mno. Kwa hiyo kufanya kazi kwenye taasisi hiyo kwa kipindi cha miaka 3 ni kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu hii kazi judgment yake ni kubwa mno. Yani kiwango cha watu kukosoa ama kufuatilia, kupongeza ni kikubwa mno, kwa sababu watu wana ufuatiliaji wa karibu mno. Kwa hiyo kusema kweli kutimiza miaka 3 ama miaka 4 kwa mujibu wa hesabu zangu mimi sio jambo jepesi hata kidogo.
Sawa, tuanzie hapa. Pengine kama unaweza ukatuelezea mwaka wako mmoja mmoja tangu siku ya kwanza umetambulishwa katika kikosi cha Simba ukiwa boss wa idara ya habari. Mashindano ya kwanza alikuwa ni Kombe la Mapinduzi, ukafanikiwa kuchukua ubingwa. Pengine mwaka wako wa pili unaweza ukauelezea, na mwaka wako wa tatu ambao umetamatika hii leo, na kuanzia kesho unaanza kutafuta mwaka wa nne, au kama unaweza kuelezea overall miaka yako yote mitatu.
Ndani ya miaka yangu mitatu tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye idara yetu ya habari.
Na mafanikio hayo yanapimwa na wateja wetu, kwa maana mashabiki wetu, lakini hata sisi wenyewe tukikaa tukifanya tathmini tunaona tumefanikiwa kwa kiwango gani. Cha kwanza ukitazama Simba bado tumeendelea kuwa klabu namba 2 kwa kufuatiliwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Nimeikuta hiyo rank tukaiboresha kwa kushirikiana na wenzangu, na bado tukaendelea kuwa club namba 2 barani Afrika kwa kufuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ni klabu namba 1 Tanzania kufuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii, ambalo kimsingi ndiyo eneo letu la kazi. Kwa hiyo hii ku maintain hiyo status ya ubora ni kazi kubwa ambayo tumeifanya. Lakini kama haitoshi, tumeendelea kuboresha kutoa taarifa kwa wakati na kutoa taarifa zenye usahihi. Lakini kama haitoshi, kuzilinda taarifa zisizokuwa rasmi kwenda kwenye jamii. Naposema taarifa isiyokuwa rasmi ni taarifa ambayo bado haijakuwa tayari kwenda kupelekwa kwa walaji wetu. Hiyo ndio kazi yetu ambayo tumeifanya. Japo kuna changamoto ya taarifa kupenya kwa sababu watu wanazitafuta sana, lakini kwenye idara yetu tumefanikiwa pakubwa kuhakikisha kwamba mpaka taarifa itakapokuwa tayari ndio iweze kufika kwa jamii. Na nyingine ndio hiyo, kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa kwa wakati. Na kusema kweli, mitandao yetu pamoja na idara yetu ya habari imekuwa mstari wa mbele sana kwenye kuhakikisha kwamba taarifa inawafikia watu kwa wakati. Tunayo Simba app ambayo ndiyo app bora zaidi Afrika Mashariki kwenye upande wa app. Hakuna timu nyingine yoyote ambayo ina app ambayo iko sustainable kama ilipo Simba app. Ziko app zinaanzishwa, zinakufa, zinaanzishwa, zinapotea, lakini kwa Simba app imekuwa ni channel muhimu sana kwa upande wetu. Na ndio maana haishangazi kuona mtu yuko tayari kulipia shilingi 2000 yake kila mwezi kwa sababu ana uhakika wa kupata taarifa rasmi kupitia Simba. Kwa hiyo kusema kweli, ndani ya miaka hii miwili yako mafanikio makubwa ambayo tunaweza kujivunia, na changamoto hazikosi. Changamoto zipo za hapa na pale ambazo changamoto huwa tunazifurahia kwa sababu zinatupa nafasi ya kukua zaidi.
Mwaka wako wa kwanza ulifanikiwa kuwa bingwa wa Kombe la Mapinduzi ukiwa katika michuano yako ya kwanza, umejiunga ndani ya timu na ukafanikiwa kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Lakini kwenye hii miaka miwili iliyofuata, pengine au miaka yote mitatu, mataji kwako yamekuwa ni changamoto. Unafikiri ni pressure kiasi gani hasa katika eneo lako la kazi?
Yaani pressure kwa sababu sisi tunazungumza na watu ambao aidha wanatakiwa kuwa na furaha ama kuwa na huzuni. Sasa huzuni ikitawala muda mrefu, kuna wakati una stuck uzungumze nao kitu gani watu kama hawa. Lakini hapo sasa ndipo panapohitaji ukomavu zaidi, na hapo ndipo ambapo panaonesha kwa nini wewe tumekuchukua. Katika misimu mitatu mnamaliza pasina kupata ubingwa wa aina yoyote ule, hasa katika michuano mikubwa. Unakwenda kuwaambia nini watu wa kwa kuelewa na wakaendelea kuisupport Simba yao. Kwa hiyo imekuwa ni pressure, lakini ni ile pressure ambayo inakufanya uendelee kufikiria kila siku nije na kitu gani kipya kwa ajili ya watu wetu. Mara nyingi kwenye maisha, kwenye kazi, ukiwa comfortable sana, iko rahisi sana kupoteza uwezo wako wa kufikiria, sababu unajua kwenye mechi hii watu watakuja tu kwa sababu na timu nzuri. Unajua tu watu watanunua jezi kwa sababu timu inafanya vizuri. Lakini kama hivyo vitu vyote havipo na unahitaji watu waje uwanjani, watu wanunue jezi, maana yake inakulazimu sasa kutengeneza akili mpya ya kwenda kuwaambia watu wafanye kitu gani ili waje waiunge mkono timu yao. Kwa hiyo unapata ile changamoto inakuwa ni chanya kwako kwa ajili ya kusukuma ajenda zenu.
Ni ngumu kiasi gani kwako au ni challenge kiasi gani kwenda kuwaelewesha kile ambacho taasisi inataka kueleweshwa kwa watu ambao walikuwa na matarajio hayajafikiwa? Kwa mfano umetoka kueleza hapo matarajio makubwa mashabiki kuona mataji yanachukuliwa, na wewe ndio kiunganishi cha uongozi kwenda kwa mashabiki, wakati mwingine pia kwa mashabiki kuja kwa viongozi.
Ni ngumu, lakini mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Na mimi ndo Mnyamwezi mwenyewe sasa. Ni ngumu, lakini kusema kwanza na washukuru mashabiki wa Simba wamekuwa ni wasikivu na waelewa sana, na ni watu ambao wanaamini katika maisha kuna leo ama kuna kesho. Kwa hiyo nyakati ambazo timu haipati chochote, ukienda kuwaambia wana Simba kwamba hili limepita, tuachane nalo, tuangalie yanayokuja, wanakuwa rahisi kuswitch na kushika njia iendayo mbele. Unawaambia tu kwamba ukilalamika, mfano tumeshafungwa ama tumeshapoteza ubingwa, ukimwambia mtu tumeshafungwa ndio, tumepoteza ubingwa ndio, ukilalamika inasaidia nini? Ukimtukana kiongozi inasaidia nini? Ukilaumu inasaidia nini? Lakini unamwambia tena mtu tazama sehemu fulani kuna timu kubwa imepoteza ubingwa, tazama sehemu fulani kuna kitu kime. Kwa hiyo wanakuja sasa na wenyewe wanaelewa, oh, okay, huu mpira ni mchezo wa usiokuwa na mwisho, mwaka huu unapata, mwakani unakosa, mwaka huu unakosa, mwakani unapata, hivyo. Kwa hiyo wamefikia level ya kuelewa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, kwa sababu wakati mwingine unaeleza vitu vya ukweli, unamwambia mtu mtazame Barcelona, Simba na Barcelona nani mkubwa zaidi? Barcelona na miaka mingapi hajapata ubingwa? Wewe kwa nini unakasirika Simba yako haijapata ubingwa misimu miwili, misimu mitatu? Anaelewa, anaganga, anasonga. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu, lakini watu wanaelewa.
Wewe ndio binadamu pekee pengine vitabu vya Simba na vitabu vya historia ya nchi yetu vitakukumbuka. Wakati wa nyuma pengine sisi tumezaliwa au kizazi chetu, eneo hili la hamasa lilikuwepo, lakini hapakuwa na mambo ya vigoma, hapakuwa na mambo ya kispika, hapakuwa na mambo ya mandhari ya namna hiyo. Lakini wewe umetambulishwa ndani ya Simba, umeleta hicho kitu. Kimetumika kwenye klabu nyingine tofauti tofauti, lakini pia hata kwenye national team imeweza kutumika. Uliona nini, ulifikiria nini, na pengine uliona wapi mpaka ukaweza kukileta hicho kitu?
Nilifanya utafiti nikasema tunapaswa kuwafikia mashabiki zaidi. Na unawafikiaje? Ndo tuko tuka introduce kispika na tukatengeneza neno hamasa na tukaanza kuifanya kazi kwa vitendo. Baada ya kuifanya mara ya kwanza tukaona mwitikio wake umekuwa ni chanya sana.
Nakumbuka mara kwanza ilikuwa wapi?
Mara kwanza ilikuwa Karume. Kispika cha kwanza kabisa kilikuwa Karume sokoni. Tulienda sokoni tukafanya ile hamasa pale, watu wakacheza ngoma, tukaondoka. Baada hapo ikaanza kusogea taratibu, tukaenda tukafanya, nakumbuka ilikuwa wapi? Ilikuwa tawi la Keko maduka mawili. Kigoma ama kispika cha pili. Baada hapo kikaanza kusambaa nchi ya Dar es Salaam nzima, na kusema kweli kimekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mimi natokea Uswahilini, Yombo kwetu, ambapo kuna wakati unaona timu ya mtaani imeshinda, watu wanapita na Kigoma mtaani, wanapita wanashangilia. Kwa hiyo nafahamu vitu hivyo namna gani vinawavuta watu kwa ukaribu. Kwa hiyo nikaki-introduce ndani ya Simba na of course watu wakakiitikia kwa kikubwa sana, na kuna wakati huwa wanaulizia bana, Kigoma vipi, kispika vipi? Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho kina athari chanya sana kwa upande wetu.
Kwenye maisha yako miaka mitatu ndani ya Simba, kuna nyakati ulisema sasa hizi ni nyakati zangu bora na kula maisha, yani hizi hazina pressure. Unaweza ukatutajia nyakati gani na pengine kwa nini? Hilo la kwanza. Lakini pia hapo hapo kuna nyakati unaweza ukasema sasa hii sasa ndio maana halisi ya kazi. Hii ni kiumeni, kwa maana kazi inakuwa ngumu, changamoto ni nyingi, na ni wakati gani, na pengine pia unaweza ukatuelezea zaidi.
Hakujawahi kupatikana muda ukasema hapa sasa nakula nchi, ama ukapatikana muda ukasema hapa sasa nimeingia kwenye mateso, kwa sababu mpira wa miguu ni wiki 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 wiki. Kwa hiyo wiki hii umefurahi, wiki ijayo umerudi kwenye majonzi. Kustarehe kwenye kazi yetu inategemea sana na matokeo. Yaani lazima matokeo yawe mazuri, kwa sababu kuna wakati unaweza ukasema mimi sichezi, mimi sio mchezaji, mimi sio kocha, lakini timu inafanya vibaya, huwezi hata kuposti kwenye mtandao wako wa kijamii kitu chingine chochote kile, Kwa sababu watu watakurukia kwamba timu inafungwa, wewe unafanyaje 1 2 3. Kwa hiyo inabidi unakula. Kwa hiyo ina athari ya moja kwa moja, matokeo mabaya ama mazuri. Kwa hiyo hakuna kipindi ambacho unapata starehe ya moja kwa moja kwenye mpira na hakuna kipindi ambacho unapata huzuni ya moja kwa moja kwenye mpira. Ukistarehe, unastarehe. Japo kiangalia kwa mfano kama msimu huu tangu mwezi wa 10 tulivyocheza mechi yetu ya derby, kuanzia pale kwa upande wetu imekuwa ni starehe mfululizo tu. Wa 11 tumekula good time, wa 12 tunakula maisha, tumeingia Januari hii bado tunaendelea kula mema ya nchi. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho naweza kusema tunaendelea kufurahi.
Mechi gani kwako tamu, nzuri, ulistarehe, ulisikia raha, unaikumbuka?
Ile tunampiga goli 2 bila Wydad Casablanca.
Ya Ewili Somba Onana.
Ile mechi ilikuwa tamu baba.
Kwa nini baba?
Wydad anakaa goli 2 bila baba, na ndo akapoteana mazima hapo Wydad mpaka hii leo hajulikani alipo. Simba Sports Club tulimpoteza. Naikumbuka vibaya mno. Willy Somba Onana alifanya umafia wa hali ya juu mno. Naikumbuka, naipenda sana ile mechi.
Simba Day ya kubebwa, Simba Day ya ngamia yangu, Simba Day ya Wamasai. Ipi bora, ipi tamu kwako?
Nadhani ya Wamasai.
Kwa nini?
Simba Day ya Wamasai kusema kweli ilimwingia kila Mtanzania. Yani kwa sababu ni kitu ambacho hakukitegemea. Hakuna mtu ambaye alitegemea, hakuna mtu ambaye alidhani, yani hakuna mtu ambaye hata haikuvuja, yani ilimshangaza kila mtu kusema ukweli. Na Simba Day ya kubebwa, kuna watu ambao wali criticize ile kubebwa na nini, wakaona kama nimejifanya bosi. Simba Day ya ngamia wangu of course iliwafurahisha watu, lakini Simba Day wa Masai ni fantastic.
Ulienjoy?
Vibaya mno.
Unafanya kazi karibu na mashabiki. Kuna nyakati walishakwambia usikanyage Mbagala. Yaani wewe Mbagala wasikuone, yani usifike, wakikuona tu wanadili na wewe. Pengine unaweza ukawazungumzia eneo hilo la mashabiki na ukazungumzia pia hiko kisanga ambacho cha mashabiki walizungumza.
Kwanza katika eneo ambalo tunajivunia sana sisi idara ya habari ni kuyaunganisha matawi. Kuna vitu tumevifanya kusema kweli havijawahi kufanyika. Matawi ya Simba, kila tawi lilikuwa ni kivyake, yani Simba asili na Simba asilia ni kila mtu na habari zake. Mpira pesa sijui na terminal, kila mtu na habari yake. Tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kuvunja hiyo mipaka, na sasa mtu wa tawi lolote anaweza kutoka kwenda kufanya kitu kwenye tawi lolote. Na hiyo inakujaje? Ni kwamba tunapokwenda kufanya hamasa kwenye tawi A, watu kutoka matawi mengine tunawaambia kabisa waalikeni watu wa matawi mengine. Kwa hiyo kile kitendo cha kualika na kuja, tayari tumetengeneza umoja mkubwa sana kwenye matawi. Hivi sasa navyoweza kukwambia matawi ya Simba yamekuwa na ushirikiano mkubwa sana, yamekuwa na maelewano makubwa sana kupitia mwamvuli wa hamasa. Kwa kusema kweli, eneo ambalo tumefanikiwa pakubwa kuyaunganisha matawi ya Simba. Lakini kuhusiana na ile sakata la usije Mbagala, ni hasira za yule mtu. Timu imetoka kufungwa, imetoka kufanya vibaya, mtu ana hasira na akasema usije Mbagala. Of course baadaye yeye mwenyewe alikuja akajiona hamnazo na mambo yakaendelea kuwa kama kawaida.
Tumalizie semaji, kauli ya ubaya ubwela ni kubwa kiasi gani na ulitegemea itakuwa kubwa kiasi hichi?
Sikutegemea kusema kweli, ni kwanza imekuja from nowhere. Ni kauli ambayo kwenye kuzungumza kwangu tu nikaitoa hiyo kauli, lakini mapokeo yake yakawa chanya sana. Unajua sisi tulikuwa tumeshaandaa kauli mbiu ya msimu huu na ikawa imeshapitishwa kwenye idara zote za uongozi za Simba Sports Club. Lakini from nowhere ikaja ubaya ubwela, na viongozi wetu wako very flexible, wanaendana na jamii, wakasema hebu twende na ubaya ubwela.
Tukaichukua Ubaya Ubwela tukaingia nayo mtaani. Ndiyo kauli bora ya mwaka 2024 na ndiyo kauli bora ambayo tunaamini tutamaliza nayo msimu huu.
Maliza na mashabiki kwenye hii siku yako muhimu, nini ambacho unaweza ukawaambia?
Waendelee kuniunga mkono, namshukuru Mungu. Nimekuwa na miaka mitatu mizuri, very comfortable kufanya kazi Simba. Niwaombe waendelee kuniunga mkono. Kuniunga mkono ni pamoja na kuniambia ukweli. Ninapopatia wanabebana hapa mashine imepatia, ninapofungishwa wanabebana mashine hapa umekosea. Huwezi kufanikiwa bila kukosolewa, bila kuambiwa ukweli. Na waandishi wa habari vile vile ambao wamekuwa ni wadau muhimu kwenye maendeleo yangu, na wenyewe vile vile wasinitupe mkono, waendelee kunipa ushirikiano, waendelee kunikosoa pale ninapokosea ili niendelee kuwa bora zaidi.
Mashine ya kuongea, semaji la kafu, meneja wa habari,
Zote zangu Mr.
zote zako.
Ubaya Ubwela.
Mr. Ubaya, kila la heri.
Asante sana.